Wewe utaendelea na ujenzi, lakini production zote zitakuwa chini ya kijana, sababu zile pesa ambazo zinatumika kujenga hii kampuni ni pesa za kijana.
Eh. Pesa niko nazo.
Mimi kitu ambayo mimi kitu ambayo wanga napenda sana mtu apate haki yake.
Nitatoa. Eh.
Elewa na nguvu na bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Na kwa kweli mkiniona hapa mzee kwa kweli amejirudi. Mzee amekapitia sana. Mzee amekapitia na daktari kwa kweli leo ameonea mzee huruma sana. Na akasema kwa kweli mambo yote yale ameyapitia hata kama alikuwa na makosa na kama mzee kweli amekuja akiwa na ananyenyekea kidogo, tukawa tumempa muda ajieleze, na kama bado hatakuwa na ule usemi mzuri ambao wa uzee kabisa, daktari atamwadhibu zaidi, because unajua pia daktari hapendi mchezo, na daktari pia ni mtu binadamu wa kawaida na ni mtu ambaye anapenda watu na anapenda Mwenyezi Mungu sana. So daktari wako hapa na mzee, na mzee kwa kweli leo nataka ajiongee na daktari yuko hapa. Daktari, shikamoo.
Ah, salama sana.
Nashukuru sana daktari kwa sababu kila siku nikikuhitaji wewe upo tu kwa faida yangu na kwa faida ya mafans na kila mtu ambaye anahitaji usaidizi wako. Ni kitu ambacho nafurahikia sana. So daktari, ukiangalia hapa yule ni yule mzee kwa kawaida ambaye amekuwa akisumbua. Uliona vile tumemwadhibu yule slay queen wake? Tumempatia adhabu zaidi mpaka amerudisha nyumba kabisa. Mzee, nyumba nimeshukuru sana because ulikuwa umeachia documents zimerudi na ni kitu kwa kweli kizuri zaidi. Daktari, sasa hebu mzee ajieleze uone vile mtasaidiana.
Mimi kwa kweli daktari, naomba msamaha na kweli kabisa nilitumia pesa na nikatumia, lakini sikutumia kwa njia mbaya. Zingine nilitumia na wanawake, ingawa sio zote. Kuna factory nilijenga hii ya kusiaga mahindi, unaiona hii. Kwa hivyo si ati nilitumia pesa zote na
Sasa hatuwezi ona, lazima tutembee tembee.
twende uone hiyo factory ndio ujue. Kusema ukweli sikutumia pesa yote na njia na kwa ubaya. Nilizitumia kwa sababu nilijua hii factory itakuja kuleta pesa baadaye. Sababu kijana yangu hata akihitaji pesa, si unaona nilinunua hii unaona hii shamba yote hii ndio nilinunua na hiyo pesa na nikajenga hii factory. Si unaona sikutumia pesa vibaya.
Ndio,
So huyu kijana hata wakati atakuja ati asije kusema ati nilitumia pesa yake vibaya. Unaona bado nilikuwa namjali.
ndio.
Si ndi kweli? So naomba tu msamaha, nisamehe na nimejirudi.
Lakini sasa ngoja kwanza nikuulize mzee. Unasema ulikuwa unamjali na wewe mwenyewe hii kitu ulijenga kwa faida yako. Kama sio daktari hii kitu ungesema kama uko nayo.
Unajua naomba tu msamaha kwa sababu nimerudi kanisani. Mimi nimeokoka, sasa nataka tu tukae na amani. Na ndio sababu nilijenga hii factory. Hata kijana akija tu, si ni mali si ni mtoto yangu na ni mali yake. Mali ya baba si ndio ya mtoto. So huyu kijana hata akija si nitamuonyesha mali yake. Pesa yake haijapotea. Alileta vurugu, lakini nilimwambia asilete vurugu kwa sababu mimi najua kila kitu. Lakini kwa sasa nimefika mahali nimejirudia, ninaona kwamba nilifanya makosa kabisa. Na ndio naomba daktari msamaha. Usiniumize daktari. Naomba tu uonyeshe, yani uniombee tu, naomba msamaha kwa sababu mimi sina njia nyingine. Na kazi mnaona, hii kazi yote ni mimi nimefanya. Si unaona ni kazi kubwa. Angalia mpaka kutoka huko mpaka hapa. Si unaona hiyo kazi ni kubwa?
Naona hata ni kumaliza hujamaliza, ndio naendelea kumaliza.
Sasa ndio nafanya finishing. Hata ukiangalia huko imebaki dirisha na sasa na si unaona mabati, unaona yote ni kama na milango kadhaa.
Ndio.
So hiyo nyumba iko hivyo. Kazi mashini zinakuja next week.
Sasa unasema mashine zinakuja next week na wewe mwenyewe hujamaliza kazi mzee. Usianze kuwa muongo because
Si ndio nasema nikimaliza. Sababu naona iko karibu kumalizika. Iko karibu kumalizika. Hata Kasongo tumeongea na yeye, akaniambia atanijengea vitu zingine hapa.
Kasongo ndio nani?
Kasongo ule wa huko.
Kasongo.
Unamjua?
Sasa sijui Kasongo.
Ule Kasongo wa huko. Wa huko milimani.
Unajua sasa.
Oh, huyo mzee. Sasa tuliongea na yeye na akaniambia pia atanipa msaada kwa sababu mimi nimekuwa mtu ambaye ana shida mingi juu ya huyu kijana yangu. Amenisukuma na documents zote nitatoa kila kitu. Kwa hivyo naomba msamaha daktari. Usiniumize tena.
Mzee wangu, najua wewe ni mtu tunaweza tukaheshimiana sababu umri yangu na yako
Shika hivi mzee kidogo.
umri yangu na yako ni umri ambayo inaheshimika. Kwa hivyo Kitu ya muhimu wakati mtu amerealize makosa yake na ako tayari kubadilika, mimi sinanga shida. Mimi nadilingi na watu ambao wanaleta kiburi.
Asante. Asante.
Na wakati umekuja ukajieleza, na kwa kweli nimeona kazi imefanyika.
Asante.
Hata kama kuna mahali uliteleza, ni vitu za kawaida, ni vitu za duniani.
Asante.
Hakuna mtu ambaye atelezangi.
Ni kweli.
Hata unasemanga hata paka mzee hunywa maziwa. Kwa hivyo makosa ambayo ilitokea ilitokea na umekiri, na mimi nishairekebisha kama daktari. Kwa hivyo sio ni tatizo.
Asante.
Wakati napoona ulifanya mjengo kama hii, hii kwanza ni kando na kukusaidia wewe na kijana wako, hii una create employment kwa vijana, unaona, sababu wakati kitu itakuwa finishing, utahitaji vijana, utahitaji madirector hapa, utahitaji watu wa kudirect kampuni.
Thank you. Asante. Ni kweli. Ni kweli.
Hata kuna kijana wangu ambaye yuko Marekani,
Okay. Okay.
yeye amesoma hii mambo ya hizi mambo na production nini, hii kazi anaelewa.
Anajua yote. Okay.
Kwa hivyo anaweza akakuja pia akakusaidia mahali kidogo free of charge, hiyo si sema tena kulipisha.
Asante. Thank you.
Lakini kitu ambayo imenifurahisha mimi naangalianga youth sana, sababu niko sure 100% hapa vijana wa hii mtaa watapata kitu kidogo ya kupeleka nyumbani mwisho wa siku.
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi kwanza kwa upande wangu nimefurahi, nimefurahi sana kwa vile umeweza kujieleza na nimependa vile umekuja ukanyenyekea na ukaniambia daktari, niko tayari kubadilika.
Asante. Thank you. Asante.
Hata vile umeniambia umeenda kanisani,
Thank you. Thank you.
unajua kuna kitu watu wana confuse na mimi. Kuna tofauti ya daktari na mganga. Mimi ni mtu ambayo nimepewa kipawa na Mwenyezi Mungu kuponya watu, kuregesha mali za watu ambazo zimepotea.
Oh.
Hiyo ni nguvu kutoka kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na siwezi nikakana hiyo, siwezi nikasema ati ni nguvu zangu, hapana.
Ndio. Ndio.
Mimi nawashukuru Mungu alinipatia nguvu za kufanya kazi yangu, na hiyo ni vizuri. Kwa hivyo mimi ndabariki kampuni na nakuhakikishia kwa chini ya wiki 2 ama wiki 3 nataka hii kampuni iwe imekaribia kumalizika.
Mungu azidi kukubariki. Amina.
So daktari, kando ya kuendelea, so mimi nilikuwa nasema unajua mzee yeye mwenyewe alikuwa na mpango kampuni kuwa yake.
Ndio,
Na I think ni vizuri aweze kuihand over kwa mtu ambaye ametoa the mastermind of everything, because unajua hizi pesa zote si zake.
ndio.
Of course. So daktari, ingekuwa ni vizuri zaidi hii shamba kila kitu, because pesa ambazo amezitumia hapa amechukua, hajakuwa akichukua in a good way. So hizo pesa zote labda zichukuliwe, yani mwenyewe achukue hii shamba, maana hizo pesa zote ni za mtoto wake. Si ni kweli daktari? What do you think?
Lakini kwanza lazima kwanza nimalize hii kazi. Kabla hata hatujafikiria ku hand over. Kwanza nimalize hii kazi. Ndio pesa zake.
Point of correction. Point of correction. So unajua mimi nikisema kitu nakuwa nishasema. Pesa ambazo zimejenga hii kampuni ni pesa za kijana. Na wewe wakati ulianza construction ya hii kampuni ulikuwa unajua nini inahitajika, unahitaji kufanya nini, vifaa ambazo vinahitajika. Sasa Mr. Lamonike, kwa nini nasema hivyo?
Yes, daktari.
Tuseme saa hii a handover hii kampuni kwa kijana itakuwa ni ngumu sana kijana kujua kwamba ninahitajika pale, ninahitajika pale. Kwa hivyo jambo la muhimu, wewe utaendelea na ujenzi, lakini all management itakuwa chini ya kijana. Sijui kama tumeelewana. Wewe utaendelea na ujenzi,
Atoe pesa za kumaliza ama aha.
pesa wewe ndio uko nazo, si ati yeye atoe pesa.
So nilikuwa nasema hivi daktari, kama ingewezekana vision inakuanga ya mtu, sababu wakati unaanza jambo hilo jambo ni wewe unamalizia, na wewe ndio unajua nikianza hapa nitamalizia hapa.
Ndio, ndio. Ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
So vile nilianza hii mjengo, naomba tu huyu kijana atulie nimalize, ndio niweze hata kama nita hand over nimpatie kitu ambacho kimekamilika.
Hamna tatizo. Mimi point yangu ni moja, nataka ushike point yangu vizuri. Wewe
Daktari, na feel like tunaweza tembea tembea tukiongea na tuangalie hivi hii yote mjengo na tuelezee ni vipi alikuwa na mpango gani wa kujenga hii nini.
ndio. Sasa point yangu ni moja, mzee mwenzangu, point yangu ni moja. Sikatai uendelee na ujenzi ukamilishe kampuni, lakini mimi point yangu ni kwamba nataka construction ikiendelea, nataka management iwe chini ya kijana.
Aha. Oh.
Wewe
Anakuja anaangalia vile tunafanya.
ukuwe kama msimamizi, lakini project Ikuwe ni kijana ndiye anaangalia.
Okay. Okay. Ni
Yani
So daktari,
sawa tu, unajua yeye ni kuangalia tu.
iwe
Unajua yeye ni kuangalia. Angalia kama huku.
ah,
Si unaona kama huku.
ndio.
Sasa hizi dirisha zote nimepima na ndizo ninangojea zikuje ziwekwe. Sasa mashini za kusiaga zitawekwa hapa. Unaona hapa? Hapa ndani. Zitawekwa hapa, moja itakuwa hapa na ingine pale. Pale chini, unaona pale chini?
Yeah.
Hapo kuna mashini zingine zitawekwa hapo. Zile unaona zile vitu za yani unga ikitoka hapa inasia wewe unajua vile.
Eh, zinaitwa forklift.
Oh, zinaitwa zinawekwa hapo, alafu inateremsha unga inachukuliwa pale chini.
Eh, zinaitwa forklift. Ndio.
Wale watu wanaleta mahindi watakuwa wanawekea wanapatiana hapa. Hapa juu. Si unaona hapa? Hujaona hapa. Hapa juu. Unaona hapa? Hapa sasa mahindi yote itakuwa inawekwa hapa.
Mm,
Hapa. Hapa. Sasa mashini ziko hapa. Alafu zikisiaga pale chini unga inamwagika pale chini.
ndio.
Wenye kuchukua wanachukulia pale chini. Sasa hiyo unaona hiyo kazi imekuwa imekamilika. Kule juu ni maofisi. Unaona? Kule juu ni nataka uelewe daktari.
Nakuelewa.
Kazi yangu vile nafanya. Hapa kuna kanyumba hapa kwa kulala. Yeah? Ka manager. Sasa atakuwa anakaa hapa anaangalia kazi. Na tena kuna kanyumba ka askari pale ndio anaangalia, anachunga hii mashini zote zisiende. Unajua huku kuna wahalifu kama hujui, kuna wahalifu wengi sana.
Na naelewa.
So
lakini mwalimu akikuja daktari yuko hapa kwa faida yako, atakunyoosha, atawanyosha.
oh. Lakini nikipata jambo lolote sina kuona daktari.
Sasa
Sasa nafikiri umeona kazi yote.
Na hizi ambazo umeweka hapa, hizo nyumba za hapa juu ambazo hazijaisha ni
Hizi ni za wafanyikazi. Nataka wafanyikazi wao wanakaa hapa.
Okay.
sasa Msalamu alaik.
Mm.
Ndio daktari.
Vile nilikuwa nimekueleza jambo ambalo nahitaji mzee, nataka unielewe.
Mm.
Wewe utaendelea na ujenzi, lakini production zote zitakuwa chini ya kijana, sababu zile pesa ambazo zinatumika kujenga hii kampuni ni pesa za kijana.
Mm. Pesa niko nazo.
Mimi kitu ambayo mimi kitu ambayo wanga napenda sana mtu apate haki yake.
Nitatoa. Nitatoa pesa. Niko nazo.
Sababu najua kijana hakuna vile unaweza jenga, hata kama ulikosea mahali, hakuna vile unaweza jenga hii kampuni ishe, alafu akuja kudamp akwambia sababu ulinikosea, sasa umemaliza kujenga kampuni, hand over kwangu kila kitu.
Mm. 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 Ni kweli. Mm. Ndio.
Wewe unaweza kuwa kama manager, sababu si wewe ni kijana, wewe ni baba yake.
Ni baba yake kijana.
Kwa hivyo mimi sioni kama kuna tatizo. Kwa hivyo wewe endelea na ujenzi, na ningependa kama itawezekana
Mm.
Yes, daktari.
kijana akuje, sijui kama
Oh, sawa sawa. So the thing is, I'll call him.
ingekuwa na uwezekano
Pia angalie kila kitu kama itawezekana afike hapa.
kuja confirm aseme kwamba nitakueleza
Na umweleze vile umeniambia. Asije kunirukia. Sababu amekuwa akinirukia hata karibu siku nyingine karibu aninyonge.
ndio hawezi kunyonga nikiwa hapa,
Na sasa unajua hiyo maneno ya baba na mtoto kunyongana si mzuri. Na sitaki kumwachia laana mimi.
nitamtuliza.
Nataka awe kijana ambaye atakuwa na mali mingi.
Ya, ni ukweli.
Sababu najua tu anaweza kunisaidia hata mimi baadaye.
Kwa hivyo mimi kitu ambacho nahitaji
So
Sawa daktari.
msalamu alaik, kama unaweza kuwa na unaweza pigia kijana akuje, at least tunataka tuzungumze tukiwa wote watatu.
Yes, daktari. Okay.
Niambie kijana vile anafaa kufanya pande hii, nimwambie pesa zako ndio zimejenga hii kampuni, na nimwambie the way forward anahitaji kufanya nini.
Na ndio aweze kutulia. Amekuwa mkali.
Okay, so daktari, so the thing Travi the mtu mbali kabisa kitu tutafanya sasa. Utakat kidogo then niweze kumpigia tuone kama itawezekana tukutane naye muda sio kitambo ama leo leo. Yeah, tuweze kuona vile itakuwa because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. For now, what I'll say is bye bye till next time. By the way, nyuma kamera ni mtu mbadi kabisa, nikizungumza mtu mbadi ni Travi Kabuk. Mazefika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni gelele zaidi.